Ikiwa zimepita siku chache tu tangu rais wa taifa la Marekani Donald Trump kuliagiza shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kusitisha shughuli zake na kupunguza idadi kubwa ya wafanyakazi wake kutoka maeneo mbalimbali duniani, taarifa za siri zimevuja kuwa shirika hilo lilikuwa likiendesha ajenda za siri na chafu kwa vijana wa nchi mbalimbali barani Afrika. Ni wengi walionyesha kushtushwa na uamuzi huo wa Trump ambaye alidai kuwa shirika hilo linawapa mzigo mkubwa walipa kodi wa Marekani, huku nchi zile masikini zikionyesha kuwa zimeshtushwa ama kuwa na wasiwasi na uamuzi huo wa Rais Trump. Lakini hiki ndicho kinachodaiwa kuwa nyuma ya misaada ya shirika hilo.
Habarini ndugu zangu wa Tanzania, nilitoa rai kwamba watu wakae standby, tunaachia bomu. So muda umewadia. Nina furaha sana sana kuona namna gani ambavyo Mungu anajibu maombi yetu. Last year wakati tunaripua kwa niaba ya kamati yetu tunaripua ule mtandao wa unaosupport mambo ya ushoga, tulitaja shirika la Kimarekani, shirika ambalo liko kwenye serikali ya Marekani la USAID ambalo limechangia kwa asilimia kubwa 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 kueneza ushoga nchini Tanzania na usagaji. Tulitoa nyaraka za siri ambazo tulizipata kupitia kamati yetu kwa watu wengi ambao tuliwapandikiza kwenye engo zote, kwenye mashirika na kadhalika. So na namna nyingi ambazo tulizitumia kama kamati, tukaweza kufanikiwa kupata hizi nyaraka na ushahidi wa kila aina. Watu walitubeza sana, wengine wakatutukana, wengine walituita majina ya kila namna kwamba hivi nyinyi mna akili. Na kwa wewe ambao ulikuwa hujui, ulikuwa hauelewi chochote, miongoni mwa nyaraka ya siri ambayo tuliipata ni kuhusiana na hii hapa document ambayo inasema mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia na mawasiliano kwa wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao. Tuliitoa hii ambayo ilikuwa inafadhiliwa na USAID, ambapo USAID ilifungua shirika linaitwa Sauti, ambapo hiyo Sauti Project zikasajiliwa hizo taasisi ama angels ambazo tulizitaja zaidi ya 5,000. Kwa hiyo fedha zilikuwa zinatoka huku, wakawa wanafanya mafunzo ya siri kufundisha vijana mafunzo ya ushoga kwa vitendo na nadharia. So, kiukweli hali ilikuwa ni mbaya sana, lakini tunashukuru Mungu. Imagine mafunzo yalikuwa yanatolewa kwa siri usiku wa manane, wanafundishwa vijana, tena wengine wanaambiwa bao moja ni 50,000. Ukifanikiwa kumwingilia mwenzako kinyume na maumbile bao tatu unapata 150,000. Na mafunzo haya yalikuwa yanafanyika kwa siku 7. Maana yake katika hizo siku 7 kijana hata kama alikuwa hajui hayo mambo anakuwa ameshazoea. Anapewa hela kwa siku labda laki, laki na nusu, depend na juhudi zake jinsi anavyomuingilia mwanaume mwenzake. Sasa kijana anababaika na zile hela. Kumbe mafunzo yakishaisha ile siku 7 ndo huoni pesa, huoni nini. Kwa hiyo kijana anabaki na ile spirit ameachiwa, muda wote anawashwa, anataka atafute mtu wa kumuingilia kinyume na maumbile. Ndio maana unakuta asilimia kubwa vijana wengi wameharibika, yani na wanalia njaa, mwisho wa siku wanaanza kujiuza. Yani makahaba, mashoga saizi wamejaa wengi sana. Yani ile spirit inakuwa inaendelea. Lakini tunamshukuru Mungu, tulibezwa sana. Nakumbuka tulisema jamani, we can survive without America. Wakasema nyinyi mtaweza kupambana na mashirika, mtawaweza? Tukasema hapana, sisi Mungu tuliye naye ni zaidi ya Marekani, Mungu tuliye naye ni Mungu wa ajabu. Sasa Mungu ameanzia huko huko. Guess what? Ndio hiki ninachoenda kuambia leo. Rais wa Marekani Donald Trump amefanya mabadiliko makubwa katika shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID. Hii hapa, hii hapa, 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 ambao walikuwa wanafanya mambo ya ajabu kwa kupunguza idadi ya wafanyakazi kutoka 10,000 hadi chini ya 300, yani chini ya, yani ni kama 200 na kutoka kwenye 10,000. Hatua hii inakuja baada ya USAID kutangaza kurejesha wafanyakazi wake waliokuwa nje ya Marekani na kuwaweka wengine likizo. Kwa mujibu wa ripoti ya New York Times, USAID sasa litabaki na wafanyakazi 294 duniani kote, sio Marekani, duniani kote, wakiwemo 12 katika idara ya Afrika na 8 katika idara ya Asia. Aidha, serikali ya Trump imesitisha zaidi ya mikataba 800 zilizokuwa zinasimamiwa na shirika hili.
USAID lilianzishwa mwaka 1961 na aliyekuwa rais wa Marekani John Kennedy. Sasa ndo shirika kuu la kiserikali la Marekani linalosimamia misaada ya kimataifa na lilikuwa na bajeti ya dola bilioni 43.4 kwa mwaka 2023, na miaka yote ya nyuma inakuwa ni the same ama zaidi ama pungufu kidogo sana. So sehemu kubwa ya fedha hizi zilitumika kusaidia utawala wa mataifa ya kigeni, misaada ya kibinadamu, afya, na imetajwa kwamba bilioni 16.8 dola za Kimarekani misaada ya kibinadamu, dola bilioni 10.5 afya, dola bilioni 7 na miradi ya kilimo, elimu na miundombinu dola bilioni 3.1. So Trump pia ameagiza kusitishwa kwa misaada yote ya maendeleo, akidai kuwa USAID imekuwa ikitumia vibaya fedha za walipa kodi kupitia idara ya ufanisi wa serikali. Sio, mnanielewa? Ngoja kwanza niishie hapo. Mnaona? So na ni kweli ilikuwa inatumia fedha vibaya. Fedha nyingi zilikuwa zinatumika si kusaidia mambo ya malaria, si kusaidia watu wa ukimwi, si kusaidia, ilikuwa ni kusukuma, kupandikiza hii roho ya ushoga Afrika na kutuharibia vijana. Kwa hiyo Trump amefutilia mbali. Imagine walikuwa 10,000, walikuwa wafanyakazi 10,000 ambao walikuwa wameajiriwa na USAID kwa duniani kote, 10,000. Trump amewafuta wote. Maana yake amepunguza mpaka 254. Maana yake na amesema analipangua hilo shirika upya la USAID, anapanga safu mpya. Maana yake ameondoa mashoga wote, ameondoa wote ambao walikuwa wanatuletea ushoga katika bara letu la Afrika na hata nchini kwetu na kwingineko, amewaondoa wote. Maana yake Trump watu wapya ambao anawaweka ni watu ambao wanajielewa, wenye hofu ya Mungu, ambao hawana mambo ya ushoga wala usagaji tena. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatuchukulia poa wanasema yeye hizi taarifa mnatoa. Haya, Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini, amefanya maajabu. Imagine ilifikia stage mpaka kwenye mashule wanapeleka hivi. Unaona hiki kitu nimeshika ni kitabu tulichapisha, tulikamata vingi sana, kwamba wanasema what is family, wanakalilishwa watoto kwamba sisi tumezoea family ni baba, mama na watoto, ama babu na bibi na wajukuu, ama baba na watoto, labda mama amefariki, ama mama na watoto, labda baba amefariki. Kwa hiyo wao washenzi, wao wazungu washenzi wakaongeza familia mbili aina nyingine. So unaona hapa hata kwenye picha hapa, hii hapa, angalia chini hapa kwamba kuna family is two dads and child hapa, kwamba eti familia ni baba wawili na mtoto. Alafu wakaongeza tena two moms and child. Familia nyingine inaweza ikawa na two moms and child. Yaani maana yake wasagaji wanaweza wakaadapt mtoto, au labda wakafanya namna wakapandikiza watoto then wakalea kwamba ndo wasagaji wenyewe ndo familia hiyo, au baba wawili mashoga wakaadapt mtoto. Kwa hiyo anasema Mungu yuko kazini. Hali ilikuwa ni mbaya. Imagine huu mwongozo huu ulikuwa unajazwa na ili dodoso ili tulilikamata. Ili dodoso ulikuwa limeandikwa kabla ya dodoso ya mafunzo haya mafunzo unajaza taarifa zako. Kwa mfano wewe ni unaandika hivi, unajitambulishaje jinsia? Kama wewe ni mwanamke unaandika, unataka kufundishwa usagaji unajaza hapa. Unataka kufundishwa ushoga unajaza. Unataka kuwa shoga zaidi unajaza. Unataka kuwa msagaji unajaza. Unataka kuwa mchichamwiba. Mchichamwiba ni wale wanaume wengine wameoa wanafanywa na huku wanawake zao. Kwa au alafu kwenye hili dodoso wakawa washenzi hawa wakawa wanaandika kwamba unajaza taarifa zako, nani anakusumbua katika jamii. Alafu ameandika A, usalama wa taifa, B, maafisa wa elimu, C, wamiliki wa vyumba vya kupangisha, waajiri watarajiwa, viongozi wa dini, familia, majirani ama watumishi wa afya. Kwa kama kuna hospitali ukienda wewe ni shoga au msagaji unanyanyapaliwa, unataja jina la huyo nesi. Na unasikia watu wamefukuzwa kazi na nini? Ilikuwa ni ushenzi wa haya mashirika. Unajiuliza, unasema labda wengine wanasingiziwa rushwa, kumbe wengine ni kwa sababu wanapinga hao mambo ya ushoga. Kwa hiyo mambo ndio yalikuwa hivyo ndugu zangu. Mungu ni wa ajabu. Mungu yuko kazini, anaendelea kufanya mambo yale yasiyowezekana. I'm happy. Kwa hiyo ndio hicho jamani. Next time mkisikia kamati hii muiheshimu, kwa sababu hii kamati Mungu ameithibitisha na tuna baraka zote kutoka mbinguni, kutoka kwenye serikali ya Mungu, kutoka kwa Mungu Baba. Tanzania bila ushoga na ubasha na usagaji na udhaiti kwa watoto inawezekana.